Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kwa kazi mnazozifanya. Mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Njombe pamoja na Amini afisa utumishi umewakilisha hapa, mganga mkuu wa hapa na watumishi wote kwa ujumla. Nimeona leo nipate fursa ya kuja kuzungumza nanyi. Imekuwa ni shauku yangu ya muda mrefu, lakini imekuwa bahati mbaya nimekuwa sipati nafasi na ratiba haziingiliani. Nimekuwa nikitamani sana kunapokuwa na vikao, basi na mimi nije kuzungumza na nyie kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya mji wa Njombe, na mnaamini kabisa tunawakilisha wananchi. Mimi nimeanza kuwapongezeni sana kwa kazi mnayoifanya. Ukweli tunatakiwa tuseme yalipo mazuri, lazima tuseme, tuwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya. Ninawapongeza kiudhati kwa sababu tunaangalia takwimu kwenye vikao vyetu vya halmashauri, kwenye kamati ya uchumi, afya na elimu, tunapata taarifa ya kila baada ya robo hali halisi ya utendaji wa kazi. Kwa hiyo tunapoangalia, tunaangalia asilimia kubwa ya utendaji wa kazi ukoje. Kwa hiyo ninaposema nawapongeza, ninawapongeza ile katika hali ya udhati kutokana na kazi mnazozifanya. Naamini kabisa sote tunafahamu hali halisi ya hospitali yetu ya halmashauri ya mji wa Njombe ilikokuwa, ilivyo sasa na tunavyotarajia iwe. Uhali halisia sisi kama halmashauri ya mji wa Njombe kwa niaba ya waheshimiwa madiwani tunaona kabisa kiudhati hali ya hospitali inakwenda vizuri, na kwanza niwapongeze. Ishara nyingine ni ile kushika nafasi ya pili hospitali yetu ya Kibena hospitali kushika nafasi ya pili katika swala zima la usafi kitaifa. Sasa tunataka huo usafi wa mazingira na usafi wa nyuso zenu na hali halisi mlionayo, basi huo ni usafi wa kutoka rohoni katika utendaji kazi. Kama alivyosema mganga mkuu wetu wa halmashauri ya mji wa Njombe, sisi ndio injini, sisi ndio tumebeba uhai na dhamana ya uhai wa Watanzania. Uhai wa Watanzania tumeubeba sisi. Kwa hiyo sasa mimi nimekuja kwa ajili ya kuongea mambo machache. La kwanza ni kuwapongezeni, lakini jambo la pili, katika utendaji wa kazi kwenye jamii yoyote ile, ni lazima wanaweza kawepo wachache ambao wanakwenda tofauti na maadili, miiko na maelekezo yale ya utendaji kazi sehemu walipo. Hao huwa hawakosekaniki. Sasa sisi tuombe kwa niaba ya madiwani halmashauri ya mji wa Njombe, kwa sababu hapa mpo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, mpo kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa mbalimbali. Tunaomba sana tufanye kazi kiuledi, tufanye kazi kadri ya miongozo inavyotuongoza na taratibu ambazo zipo. Naamini kabisa tulivyotoka vyuoni tulifundishwa hata miiko ya utendaji kazi na mambo mengine mmekuwa mkielekezwa kadri ya siku zinavyoendelea. Kwa tuwaombe sana katika hili nililozungumza tuongeze juhudi kwa wale ambao ni wachache wanakwenda tofauti. Tunatakiwa tuwe na lugha nzuri kwa wagonjwa. Tiba ya kwanza ya mgonjwa ni namna wewe mhudumu unavyojiexpress kwa mgonjwa, ni namna unavyoongea naye, ni namna unavyompokea. Basi mgonjwa anapata faraja ya kuanza kupata tiba namba moja. Tiba namba mbili ndio atakuwa hayo madawa ambayo mnatoa huduma na huduma zingine. Kwa tuombe sana kwenye hilo, na nisisitize sana, kuna makundi yale ambayo ya wagonjwa ambao wamepewa msamaha, basi hebu tuyazingatie, tuhakikishe kwamba kama ni mtoto ana umri chini ya miaka 5, kama ni mama mjamzito na wengine ambao siwezi kuwataja wote, makundi yote, basi tuhakikishe kwamba wale wote wanapata huduma kadri ya miongozo ya serikali ilivyo. Tunaamini kabisa sote tunajua Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan Nia yake ni kutaka wananchi wahudumiwe ipasavyo na kwa usahihi na kwa weledi ili kuhakikisha kwamba mwananchi anapata huduma ya serikali kiufasaha. Sasa sisi tunatakiwa tujue sisi ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kwa ngazi hii ya kiutendaji hapa chini katika swala zima la kuwahudumia wananchi. Kwa sasa tunakuja kuhimizana na kukumbushana haya yote niliyoyasema ili tuweze kuyazingatia vizuri na tuweze kufanya kazi kadri inavyotakiwa.